Naam, jina la Mama Teresa limeandikwa kwa herufi za dhahabu katika vitabu vya historia vya huduma za kibinadamu. Ameandikiwa kushinda vizingiti vingi na kuashiria mfano wa upendo usio na mipaka kwa maskini na wagonjwa. Aidha, ni kielelezo cha hekima, uvumilivu na imani thabiti ambayo imechangia kubadilisha maisha ya maelfu ya watu duniani. Ananukuliwa kwa heshima na kudhaminiwa katika nyanja nyingi za maisha, si tu kama mtawa na mtumishi wa maskini, bali pia kama mfano wa msaada usiojali hali wala rangi na mfano wa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Naam, karibu kwenye makala maalum Pata Kufahamu Maisha Mtakatifu Mama Teresa, kuanzia kuzaliwa kwake, changamoto alizokabiliana nazo, imani yake isiyoyumba na urithi wake wa upendo usiofifia. Mimi ni Kamau Waithaka. Mama Teresa alizaliwa tarehe 26 mwezi Agosti mwaka wa 1910 huko Skopje, katika kile kinachojulikana sasa kama Makedonia ya Kaskazini. Jina lake la kuzaliwa lilikuwa Agnes Gonxha Bojaxhiu. Alikuwa mtoto wa mwisho katika familia ya Kialbania iliyokuwa ya imani ya Kikatoliki. Tangu akiwa na umri wa miaka 12 alianza kuhisi wito wa kumtumikia Mungu. Naam, mnamo mwaka wa 1928 akiwa na umri wa miaka 18 aliondoka nyumbani kwenda Ireland kujifunza Kiingereza na hatimaye kajiunga na kanisa la masista wa Loreto. Huo ulikuwa mwisho wa kuonana na familia yake. Baada ya hapo alielekea Darjeeling, taifa la India, kuanza maisha ya kitawa. Mnamo Mei 24 mwaka wa 1931 alitoa nadhiri zake za kwanza kama mtawa na kuchukua jina jipya Sister Mary Teresa kwa heshima ya Mtakatifu Teresa wa Rosic. Mnamo mwaka wa 1937 alitoa nadhiri za kudumu na kupewa rasmi jina la Mother Teresa. Kwa takriban miaka 20 alifundisha katika shule ya St. Mary huko Kolkata, India. Hata hivyo, moyo wake ulikuwa ukivutwa zaidi na maisha ya watu waliokuwa wakiteseka mitaani. Mnamo mwaka wa 1946 akiwa kwenye treni kuelekea Darjeeling kwa ajili ya mafungo ya kiroho, alihisi kile alichokiita wito ndani ya wito, mwaliko kutoka kwa Mungu kuacha maisha ya kifahari ndani ya convent na kuishi miongoni mwa maskini zaidi wa maskini, akiwa mmoja wao. Mnamo mwaka wa 1948 alipata kibali kutoka kwa wakuu wake kuanza kazi hii mpya ya upendo. Hapo ndipo alipoanzisha shirika la Missionaries of Charity, shirika ambalo lisingetumikia tu maskini bali lingeishi miongoni mwao. Aliamua kuvaa vazi la kawaida la wanawake wa India, sare nyeupe yenye mistari mitatu ya samawati, ishara ya nadhiri za umaskini, usafi wa moyo na utii. Hakuwa na mafunzo ya kitabibu, fedha wala ufadhili. Alianza kwa maombi na kuomba msaada mitaani. Wakati Mama Teresa alipoanza shirika la Missionaries of Charity, hakuwa na pesa, wafadhili wala miundombinu. Alianza akiwa peke yake, barabarani na maskini. Wengi walimshangaa wakimuuliza atafanikishaje yote hayo bila rasilimali. Jibu lake lilikuwa, nina Mungu na senti 10, na kwa hilo ninaweza kufanya kila kitu. Kwa haraka wanawake wengine walijiunga naye. Walifungua shule, hospitali, nyumba kwa wagonjwa na vituo vya kulea waliokosa msaada wowote. Walisadiki kuwa maskini wana haki ya kuheshimiwa, kupendwa na kuonwa kama binadamu kamili. Mnamo mwaka wa 1952 alifungua nyumba kwa wagonjwa wa ukoma iliyojulikana kama Shantinagar, koloni lililokuwa huru na lenye kujitegemea. Wakazi wake walifundishwa kufanya kazi, kulima, kufuga na hata kusuka nguo za masista wa shirika hilo. Kila mtu awe Mkristo, Muislamu au Muhindi alipata huduma na baraka kutoka kwake. Kwa kila mtu aliyeomba baraka, Alimpa medali ya miujiza, ishara ya upendo wake kwa wote bila ubaguzi. Mwaka wa 1979, Mama Teresa alipokea tuzo ya amani ya Nobel. Katika hotuba yake, alisisitiza kuwa watu wa leo si watu wenye njaa ya chakula, bali pia wenye njaa ya kupendwa. Alisema nikimnukuu, "Njaa ya upendo ni kubwa zaidi kuliko njaa ya mkate." Mwisho wa nukuu. Mnamo mwaka wa 1995 alihutubia National Prayer Breakfast nchini Marekani, akilaani maovu kama utoaji mimba, matumizi ya dawa za kulevya na kuharibika kwa familia. Aliamini kuwa upendo wa kweli huanzia nyumbani. Mwaka mmoja kabla ya kifo chake, aliandika barua maarufu kwa masista wake itwayo Barua ya Varanasi. Katika barua hiyo, alisisitiza maneno ya Yesu msalabani, naona kiu, akieleza kuwa Yesu ana kiu ya upendo wetu, anaona kiu ya sisi kumpenda kama alivyo. Aliwaasa wafuasi wake kuishi kwa kusikiliza sauti ya Yesu mioyoni mwao, akisema, Yesu anapokosa kukuona karibu, anakupeza. Baada ya kifo chake mwaka wa 1997, barua zake binafsi zilichapishwa na dunia ikagundua kuwa Mama Teresa alipitia kipindi cha giza la kiroho, kipindi cha ukavu wa imani, mashaka na upweke wa kiroho uliodumu kwa miaka mingi. Aliandika, nina uchungu wa kiu ya Mungu, lakini nahisi kana kwamba amenikataa. Mbinguni haina maana yoyote kwangu. Hata hivyo, hakuwahi kuacha kazi yake ya upendo. Alibaki mwaminifu, akitabasamu na kuhudumu hata katika hali ya sintofahamu ya kiroho. Kwa wengi, huu ulikuwa ushahidi wa imani ya kweli, kwamba imani si hisia, bali uaminifu hata katika giza. Mama Teresa alitangazwa kuwa mwenye heri mwaka wa 2003 na hatimaye kuwa mtakatifu tarehe 4 Septemba mwaka wa 2016 na Papa Francisco. Leo hii shirika la Missionaries of Charity linafanya kazi katika nchi zaidi ya 130 na lina zaidi ya masista 5,000 wakihudumia maskini, wagonjwa, waliopuuzwa na waliokosa tumaini. Naam, Mama Teresa ni mfano wa kuigwa duniani kote, hasa katika kipindi hiki ambacho tunahitaji huruma na msaada kwa wanyonge zaidi. Kazi yake inatufundisha kuwa si kiasi cha rasilimali tulizo nazo, bali ni upendo na imani tunayoweka katika kile tunachofanya. Maneno yake, nina Mungu na senti 10, na kwa hilo naweza kufanya kila kitu, yanatufundisha kuwa kwa imani thabiti hata changamoto kubwa tunaweza kuzishinda. Tunapohudumia wanyonge, tunamtumikia Mungu na kuleta mabadiliko chanya katika dunia yetu. Mama Teresa ametufundisha kuwa huruma ni lugha ya ulimwengu mzima, na kwa kujitolea tunaweza kuleta mwanga hata katika giza kubwa zaidi. Naam, naomba kukomea hapo, lakini Mama Teresa alionyesha kuwa kila mtu ana thamani, hata akiwa maskini au asiwe na makazi. Alitufundisha kuwa upendo huanza nyumbani na kwamba kuwa mtakatifu si anasa ya wachache, bali ni wito wa kila mtu.
Because we are all meant to be holy, since we have been created for that. We have been created as children of God in His image. And so we are what we are in the eyes of God. I know what I am before God. Therefore, what people say, it's immaterial.
Namaliza kwa maneno yake mwenyewe nikimnukuu: sisi si wajibu wetu kufanya mambo makubwa, bali kufanya mambo madogo kwa upendo mkubwa. Mwisho wa nukuu. Mimi ni Kamau Waithaka.